Na sasa tunao ugeni. Wafahamu vyema tarehe 28 mwezi uliopita Oktoba, Dkt. John Pombe Magufuli alipewa ridhaa na Watanzania katika kuongoza miaka mingine mitano ijayo. Tanzania ni mshirika wa mataifa mengi duniani, kwa hiyo salamu zinaendelea kumiminika hapa. Ugeni wetu hapa ni kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mgeni wetu Profesa Palamagamba Kabudi, karibu sana Profesa.
Asante sana.
Na hapana shaka salamu ni nyingi.
Ya, salamu ni nyingi na zinazidi kumiminika kila uchao kutoka nchi mbalimbali na leo tena tunazo salamu na pamoja na nchi ambazo zimethibitisha kuhudhuria sherehe ya uapisho wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muhula wa pili wa awamu ya tano siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba mwaka 2020 huko Dodoma. Salamu ambazo tumezipokea ni kutoka kwa Sultan Haitham bin Tariq Al Said, Sultani wa Oman. Naye amemtumia salamu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza akimpongeza kwa ushindi mnono aliopata katika uchaguzi huu wa mwaka huu, na ameeleza kwamba ushindi alioupata ni dalili na dhahiri kwamba wananchi wa Tanzania wameridhika na utendaji wake wa kazi na wamemwamini kumpa muhula mwingine wa pili ili waendelee kupiga hatua kubwa zaidi. Na amekumbusha kwamba Omani na Tanzania zina mahusiano ya muda mrefu na ya historia na ya kindugu. Kwa hiyo amemhakikishia Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa yeye Sultani Haitham bin Tariq Al Said ataendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli katika muhula huu wa pili. Na ifahamike kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Oman tumekuwa na mahusiano makubwa sana ambayo yaliasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sultan Qaboos aliyekuwa sultani wa Oman mpaka mauti yalipompata. Na sasa Oman inaongozwa na Sultan Haitham Tariq bin Al Said ambaye naye si mgeni Tanzania, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa waziri wa utamaduni na alitembelea Tanzania bara na Tanzania Zanzibar mara kadhaa. Kwa hiyo ni mtu anayefahamu Tanzania vizuri sana. Pamoja na salamu hizo, pia wamethibitisha kwamba Oman itawakilishwa katika sherehe za uapisho wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli siku ya Alhamisi huko Dodoma. Salamu nyingine zimetoka kwa rais wa Zambia Dr. Edgar Chagwa Lungu ambaye naye amempongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anasema anachukua nafasi hii kumpongeza yeye, kuwapongeza watu wa Tanzania kwa ushindi mkubwa walioupata. Na anasema your re-election represents the satisfaction that the people of United Republic of Tanzania have derived from your successes during your first term of office. Yani anasema ushindi huu wa kishindo waliopata ni unaonyesha kabisa ni jinsi gani wananchi wa Tanzania wameridhika na utendaji mzuri na mafanikio makubwa aliyoyapata Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika muhula wa kwanza wa awamu hii ya tano. Na anasema anampongeza Dr. Magufuli kwa kufanya mabadiliko na mageuzi makubwa katika nyanja za kijamii, kisiasa na kiuchumi katika Tanzania na kuifanya Tanzania itoke katika kundi la nchi maskini na sasa kuwa nchi ya uchumi wa kati miaka 5 kabla ya lengo ambalo lilikuwa limeweka. Na namwambia, as you resume the responsibilities of this high office, I wish to reaffirm my government's commitment to further enhance our excellent fraternal relations. Salamu nyingine tumezipokea kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Malawi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, naye amemtumia Dr. John Pombe Joseph Magufuli salamu za mpongezi na ameeleza kwamba yeye na wananchi wote wa Malawi wanampongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wananchi wote wa Tanzania kwa ushindi mkubwa aliopata. Naye anasema, na ninukuu kwa Kiingereza, anasema, "Your Excellency, victory signifies the trust and confidence that the people of Tanzania have in your abilities to steer the affairs of this great nation forward." Yani kwamba ushindi huu unadhihirisha dhahiri jinsi watu wanavyomwamini na jinsi ya uwezo wake wa kuiongoza nchi hii katika mafanikio makubwa. Anasema, "Your Excellency and dear brother," anamhakikishia kwamba atamtuma the Right Honorable Saulos Saulos Chilima ambaye ni makamu wa rais wa Malawi ndio atakayemwakilisha Rais Chakwera katika sherehe za uapisho wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na anamtakia afya njema, furaha, lakini anaitakia Tanzania amani na ustawi wa watu wote wa Tanzania, na anamhakikishia tutaendelea kushirikiana na wote. Kama mnafahamu, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera wakati wa kampeni za uchaguzi alifanya ziara hapa Tanzania, ziara ambayo ilikuwa ya mafanikio makubwa sana, na yeye pia si mgeni kwa Tanzania. Amekuwa anakuja Tanzania kwa miaka mingi alipokuwa askofu wa kanisa la Assemblies of God la Malawi, na alikuja mara nyingi kuhubiri, na alipokuwa hapa alitueleza mambo mengi jinsi alivyohubiri huko Manyara na sehemu nyingine. Salamu zingine tumezipokea kutoka kwa Umoja wa Makanisa ya Afrika, yani All Africa Conference of Churches, yenye makao yake makuu Nairobi, na hii inawakilisha makanisa yote ya Kiprotestanti katika nchi makanisa 198 na katika nchi 42 za Afrika. Na salamu hizi zimetumwa na Dr. Fidon Mwombeki ambaye ndio katibu mkuu wa shirikisho hili la makanisa yote ya Afrika. Na yeye anasema shirikisho hilo ambalo lina makanisa 198 katika nchi 42 za Afrika, wanachukua nafasi hiyo yeye mwenyewe binafsi na shirika hilo kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa aliopata. Anasema, we congratulate you and the people of Tanzania for making Africa proud and self-confident by the way the elections were organized, conducted and self-reliantly funded. Yani anasema tunawapongeza wewe na watu wa Tanzania kwa kuipa heshima kubwa bara la Afrika na kuifanya Afrika ijiamini kwa kuendesha uchaguzi kwa ufanisi, lakini uchaguzi ambao umegharimiwa na fedha zetu wenyewe. The resounding result of this election is yet another symbol of confidence the people of Tanzania have on you and your party. Na anasema ushindi huu wa kishindo ni ushahidi pia ambavyo na alama ya imani ambayo watu wa Tanzania wanayo kwa Dr. John Pombe Magufuli na kwa chama chake. Na ameahidi kwamba wataendelea kushirikiana na kuiombea Tanzania ili Mungu azidi kuibariki Tanzania, azidi kumbariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli na familia yake. Anasema, I continue to pray for you and your family and our beloved Tanzania, wishing you endless godless blessings and guidance. Reverend Dr. Fidon Mwombeki, Katibu Mkuu. Sasa wale ambao wengine ambao wametuma salamu ambazo ni nyingi na kwa sababu ya muda nisiziseme, lakini balozi wetu wa Dr. Professor Gaston Kennedy ambaye ni balozi, ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, jana amepokea salamu 19 kutoka kwa mabalozi wenzake wakimpongeza Dr.
Naam.
John Magufuli na Watanzania kwa mambo mengi, lakini zaidi kwa mafanikio katika uchaguzi huu. Sasa hilo salamu hizo 19 ni nyingi sana, lakini zimetoka katika mabalozi wa nchi mbalimbali za Afrika, nchi za Asia na nchi za Mashariki ya Kati.
Naam, shukrani sana Profesa Palamagamba Kabudi kwa kusema nasi kuhusiana na salamu hizo ambazo zinaendelea kutilika. Lakini pengine kwa sekunde kama 30 kuelekea dakika moja, kumekuwepo na salamu lakini pia na maoni mbalimbali kutoka kwa balozi mbalimbali pia wengine, kwa mfano balozi wa Marekani, lakini pia tumeona kwa jana waziri wa mashauri ya kigeni, waziri wanashikia wizara kama ya kwako wa Marekani akisema kwamba Tanzania ichukue hatua katika kufanya uchunguzi wa uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Pengine hili nyinyi mnalipokeaje na usemi wenu kama serikali unakaa katika mlengo gani?
Kwa kawaida katika Wizara ya Mambo ya Nje na katika diplomasia huwa hatutoi maoni yetu kwenye tweet. Tunasubiri tupate maoni rasmi kwa barua na andiko, na mpaka sasa tumepata maoni rasmi kutoka Umoja wa Ulaya, Brussels, na maoni yao kwa kiwango kikubwa yamesema wazi kwamba uchaguzi huu umefanyika kwa harari, umefanyika kwa uwazi na umefanyika kwa amani na utulivu, na wamesema kama kuna yeyote ambaye anatashwishwi au hakuridhika na lolote, basi afuate taratibu za kisheria kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Wamesema wafuate the legal redress available in Tanzania. Kwa hiyo hizo nyingine nimeziona Twitter, balozi wetu wa Washington au balozi wao wa Marekani hapa akiniletea andiko maalumu takuwa. Lakini tunawatakia wa Marekani uchaguzi mzuri na wa amani Ijumaa, kwa sababu nao wako katika kinyang'anyiro Na vumbi linatimka Marekani kwa uchaguzi watakaofanya siku ya Alhamis, wakati sisi tunamwambisha rais na wao wanatakiwa wafanye uchaguzi.
Naam.
Tunawatakia kila la heri.
Shukrani sana Profesa Kabudi, na karibu kwa wakati mwingine. Hapana shaka salamu zitaendelea kumiminika.
Asante sana, nakushukuru sana.
Naam. Na mtazamaji wa TBC Review, ni Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki, kama alivyokuja kutanabaisha yale ambayo yanaimwagikia Tanzania kuhusiana na salamu mbalimbali ambazo zinamwendea Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli.